Natoa ushuhuda. Yaani toka 2016 nilikuwa naumwa. Yaani nazunguka hospitalini, niende Igogwe, Ikonda, Igawilo, Uhai, wapi nazunguka tu. Yaani kuna siku moja niko Igogwe. Wananiambia unatakiwa ufanyie operation. Lakini nikilala tu kidogo hivi najiona kama niko kwenye jeneza. Kuna sehemu ilikuwa inaniuma upande huu, chini ya kitovu na upande wa kushoto. Wanaandaa hata vyombo siku ya pili, mimi nasema mimi siwezi kufanya operation wewe dada. Dada anasema fanyia tu operation, utaacha watoto wadogo hawa. Kuna mwingine yuko la 7, mwingine yuko form 4, mwingine yuko form 2 na mwingine alikuwa chekechea. Niko basi dada, hata kama nikifa basi, lakini mimi siwezi kufanyia operation. Bora nibaki tu. Yaani nikifanyia operation mimi itakuwa maisha yangu yameshakwenda. Anasema kwa nini naongea hivyo? Nasema dada, maana nikilala kidogo hivi najisikia kama niko kwenye jeneza, nyie mnalia, mnasema tena umezaa watoto wa kiume tu.
Na lengo lenu lilikuwa aende kufanyia operation na afie pale pale. Ndiyo, si mtaka muue wakati wa operation.
Asante Yesu, umenifungua kweli.
Leo
Asante Yesu, Umeniponya kweli.
yupo huru. Mpigie Yesu makofi mengi sana ya utukufu. Upo huru mama, upo huru. Upo huru kabisa. Upo huru kabisa.
Kanisani. Naenda mchangani na kuja hapa. Kuna siku moja sasa niko hapa, ni wiki iliyopita.
Ile.
Nafika hapa tu mchungaji nikawa nasimama. Nashangaa mchungaji nilivyofika hapa. Anasema wewe, yaani utakiwa ufanyie operation. Nikawa nawaza yale ya nyuma.
Ya, kabisa.
Kusema kweli mimi ningefanyia operation kweli ningesha kufa. Lakini namshukuru Mungu. Toka siku ile nikawa naona najiona afadhali, yani hata sehemu hii ikawa inapona. Mpaka leo ndio hiyo, yani shuhuda yangu ndio hiyo.
Hallelujah.
Nashangaa hata yule mtoto wangu mwenyewe alikuwa la 7 saizi yuko chuo.
Yes.
Akaenda mwaka wa kwanza, akamaliza wa pili ule, atoka kule akawa naumwa. Alirudi nyumbani. Kaa nyumbani mwaka mzima. Nikasema mchungaji, kuna mtoto mwenye amerudi, ila kila akienda shuleni anarudi. Ila mwaka jana alivyoondoka mpaka leo anasema mama najisikia vizuri. Ila huyu nashukuru saizi yuko mwaka wa pili, namshukuru Mungu mpaka leo hii. Jamani, ndio shuhuda yangu. Namshukuru Mungu jamani.
Hallelujah. Na kweli kama mnakumbuka huyu mama alivyokuja ile siku, alikuja kupanda hapa mbegu kama mnakumbuka. Nikamwambia we mama, hebu nitoe hiyo kitu kwenye hapa. Mwambia natoa hiyo kitu kwenye nini? Kwenye tumbo. Wakati namfanyia huduma, mnakumbuka nilimwambia hivi, huyu mama alikuwa anasubiriwa aende kwenye operation. Na siku angeenda kwenye operation ndo angekufa. Mnakumbuka hiyo kitu nilizungumza? Si mlisikia? Nyie ndo mliokuwa mnasikia. Kwa hiyo huyu mama nilimuona ya kwamba anavyoenda kwenye operation, yani kitendo cha kwenda kwenye operation ndio siku yake ya kwisha. Lakini tulimtenga na ile kitu, na huyu mama yupo mzima sasa. Kwa sasa mama mzima kabisa. Angaza. Na ninafuta kila kilichobakia ndani ya mwili huo. Naachilia moto zaidi, uzidi kustawi na kuwa na afya njema katika jina la Yesu Kristo. Amen.